Biblia Petro wa pili 1 mstari wake ni ule wa 19.
Petro wa pili 1:19. Changamka msomaji, inasemaje?
Biblia pumzi ya Mungu inasema
Inasema,
1 mstari wa 19 inasema katika kitabu ni cha Petro wa pili
inasemaje? Aha. 1:19. Petro wa pili 1:19 inasemaje?
1:19. Niko pale sasa.
Aha.
Nasi tuna lile neno la unabii
Nasi, Biblia inasema nasi tuna lile neno la unabii lililo.
lililo imara zaidi,
Kwa hivyo wapendwa, tumewaletea neno la unabii, na hili neno la unabii Biblia inasema ya kwamba ni neno ambalo ni imara zaidi, ambalo
ambalo naam,
msomaji concentrate, inasemaje?
ambalo mkiliangalia
Na ambalo mkiliangalia,
kama taa ing'ayo mahali penye giza.
hili pia neno la unabii ni kama taa inayong'aa mahali penye giza. Kwa hivyo tuliweze kusikia kwamba pia neno la Mungu ni taa. Kwa hivyo pia kuna unabii ambao ni kama taa inayong'aa mahali penye giza. Kwa hivyo kuna giza ambayo iko katika dunia hii, na hilo giza ambalo liko katika dunia hii, Mungu ametupea neno la unabii ambalo litaweza kutuangazia ili kwamba tukaweze kuwa na nuru sahihi ambayo Mungu anapenda tukaweze kuwa nayo. Endelea kusoma msomaji.
Inaendelea ikisema, ambalo mkiliangalia kama taa ing'ayo mahali penye giza,
Inasemaje? Ambalo mkiliangalia ni kama taa ing'aayo mahali penye giza.
mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka
Mwafanya vyema. Kwa nini? Biblia inasema mpaka kutakapopambazuka. Kwa hivyo lazima watu wakaweze kurejelea katika neno la nabii mpaka kutakapopambazuka, hata
na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Kwa hivyo watu wa Mungu wanahitajika wakaweze sana kuwa katika kujifundisha unabii, maana unabii ni kama taa ing'aayo mahali penye giza, na Biblia inasema ya kwamba wale wote ambao wataweza kujifundisha unabii huo, wote ambao wataweza kujifundisha unabii huo ambao ni unabii wenye mafundisho, ambao ni unabii wenye mafundisho na ambao utaweza kufunulia watu mahali ambapo wamefika katika historia. Biblia inasema ya kwamba ndipo nyota ya asubuhi itakapozuka katika mioyo yao. Je, nyota ya asubuhi ni nini? 22:16 kitabu cha Ufunuo inasemaje?
Biblia inasema katika 22:16 kitabu cha Ufunuo, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi.
Inasemaje? Hapana, nadhani tumetumwa na conference. Soma.
Mimi Yesu nimetumwa na malaika wangu kuwashuhudia ninyi.
Nadhani mtumishi tumetumwa na conference. Soma.
La asha, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia
Inasemaje? Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia
ninyi mambo ambayo katika makanisa,
ninyi. Soma vizuri msomaji, rudia.
ninyi mambo hayo katika makanisa.
Rudia yote, inasemaje?
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi. Endelea kusoma.
mambo hayo katika makanisa.
Mambo hayo katika makanisa. Kwa hivyo mambo ambayo tutakuwa tunajifundisha ni mambo ya makanisa. Hapa hatukuje kujifundisha mambo mengine isipokuwa ni mambo ya makanisa, na Yesu mwenyewe ndiye anayetumana. Kwa hivyo agizo la kuhubiri linatoka kwa Yesu. 24:14 ya kitabu msomaji ni kile cha Mathayo, kabla hatujarudi kuangalia nyota ya asubuhi ni nini. Kwa hivyo Yesu Kristo ndiye anayetumana na ujumbe, sio conference na sio viongozi wa kanisa. 24:14 inasemaje?
Katika kitabu kile cha Mathayo 24:14
24:14 inasemaje?
Biblia pumzi ya Mungu inasema, na habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu
Na habari njema. Kwa hivyo Yesu anasema na habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu
wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote,
kuwa. Kwa hivyo hiyo habari njema ni kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Endelea kusoma.
hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Kwa hivyo huyo ni Yesu anaongea kuhusu habari njema, na anapoongea kuhusu habari njema ambapo anasema ya kwamba ndiye anayetumana. Msomaji, kitabu ni kile cha Mathayo 28 anzia mstari ule wa 18.
Sikia Yesu Kristo akiwapa agizo wanafunzi wake, akiwaamuru wapeleke habari njema. Lakini jambo la kushangaza ni ya kwamba viongozi wa makanisa na pasta waliopo katika makanisa ambao wameshikilia dini katika kipindi chetu ndio wanangoja kupeana agizo, wakati ambapo ni Yesu ndiye ambaye anapeana agizo.
Agizo
28:18 Mathayo inasemaje?
inasema, Yesu akaja kwao akasema nao,
Inasemaje? Yesu akaja kwa wanafunzi wake akasema nao, akasemaje?
akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Akawaambia. Eti Yesu amefanyaje?
Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Hapana, nadhani amepewa kwa kanisa ya Nyaribo. Soma.
Hapana mwalimu wangu, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Aha. Kwa hivyo Yesu amepewa mamlaka wapi na wapi, msomaji?
Mbinguni na duniani.
Kwa hivyo ni mbinguni na dunia.
Na duniani.
Nadhani Nyaribo na Chaka. Soma.
Hapana, kote mbinguni na duniani.
Endelea kusoma.
Basi enendeni.
Basi kwa hivyo yule ambaye anasema nendeni ni nani?
Yesu.
Nadhani ni pasta.
Hapana,
Kwa hivyo Yesu ndiye anayetuma, na wakati ambapo Yesu anapotumana, msomaji, anatumana na nini?
anayetumana.
14 anzia mstari wa 6, kitabu ni kile cha Ufunuo. Inasemaje?
14 mstari wa 6 kitabu cha Ufunuo.
14 mstari wa 6, kitabu ni kile cha Ufunuo. Inasemaje?
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu.
Kwa hivyo Yesu Kristo ametumana ujumbe na ametuma malaika. Malaika ni jina la Kiebrania ama henjo ni jina ambalo Kiingereza ni kusema henjo. Henjo ni kusema mjumbe ama yule ambaye amepeleka ujumbe. Kwa hivyo malaika, mahali ya popote ambapo unaposikia Biblia ikisema malaika, ni mtu ambaye amepeleka ujumbe, ni mtu ambaye ni mjumbe wa Mungu. 14:6 kitabu cha Ufunuo inasemaje, msomaji? Soma.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu,
Kwa hivyo Yohana wa Patmo anasema akaonyesha malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye, na huyo malaika alikuwa na injili ya milele.
mwenye injili ya milele,
Endelea kusoma.
awahubiri hao wakao juu ya nchi,
Na alikuwa anahubiri hao wakaao juu ya nchi na kila kwanza alikuwa anahubiri taifa, pili alikuwa anahubiri kabila, tatu alikuwa anahubiri lugha, nne na jamaa.
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Akasema,
Akasema kwa sauti kuu,
kwa hivyo malaika wa kwanza akasema kwa sauti kuu, mcheni.
mcheni Mungu na kumtukuza,
Kwa hivyo ujumbe ambao Yesu ametuma, wapendwa, malaika wa kwanza anasema mcheni Mungu na kumtukuza. Endelea kusoma.
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Hukumu. Oh, kwa hivyo tuko katika kipindi ambacho ni kipindi cha hukumu, na katika kipindi cha hukumu watu wanaitwa wakaweze kumcha Mungu, tena wakaweze kumtukuza, kwa maana kipindi cha hukumu kimefika. Endelea kusoma msomaji.
Inaendelea kusema, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
Inasemaje? Na watu wanaitwa katika ibada ya Mungu wa pekee na Mungu wa kweli, watu wakaweza kumsujudu ambaye amezifanya mbingu na nchi na bahari
na bahari na chemichemi za maji.
na bahari na chemchemi za maji. Kwa hivyo huo ni ujumbe ambao ni ujumbe wa malaika wa kwanza ambao tutaweza kuangalia kwa siku 14 ambazo tutaweza kuwa mahali hapa. Kwa hivyo malaika wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Huo ni ujumbe wa malaika wa kwanza ambao tutaweza kuwa tunaangalia kwa siku 14. Ujumbe wa malaika wa pili, msomaji, unasemaje? 14 aya yake ni ya 8. Soma.
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema,
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, mtu
umeanguka, umeanguka Babeli.
umeanguka. Oh, kwa hivyo mtu akikataa kukubali ujumbe wa malaika wa kwanza wa kumcha Mungu na kumtukuza, wa pili anafuata akisemaje? Rudia.
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema,
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka,
umeanguka, umeanguka Babeli,
umeanguka Babeli. Kuna Babylon ambayo utaweza kuja kuangalia, ama kuna Babeli ambayo utaweza kuja kuangalia ambayo inaanguka.
Katika kipindi cha mwisho. Na Biblia inasema ya kwamba, inasemaje? Soma.
Mji ule ulio mkubwa,
Na huyo Babeli ni mji ulio mkubwa. Kwa nini?
maana ndio uliowanyosha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya usharati wake.
Oh, kwa hivyo kuna Babylon ama kuna Babeli ambayo inanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu wa uasherati wake. La kusoma msomaji.
Katika malaika watatu, naye anasema kwa ujumbe, Biblia ikisema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu,
Malaika watatu inasemaje? Sikia malaika watatu, sikia, sikia malaika watatu akafuata akisemaje? Soma.
mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama
Malaika watatu anasema mtu awaye yote akimsujudu. Malaika watatu anasema mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na nini?
na sanamu yake
Na kuna sanamu ambayo ni sanamu ya mnyama. Endelea kusoma.
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
Na huyu mnyama ako na chapa, na mtu yeyote, kama ni bishop wa kanisa, kama ni pastor, kama ni mkaaji wa Nyaribo, kama ni mkaaji wa Nyeri, yeyote yule ambaye atamsujudu huyu mnyama na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake, endelea kusoma msomaji,
au katika mkono wake,
au katika mkono wake,
yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu
Biblia inasema ya kwamba atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu, maana yake atapigwa na mapigo saba. Endelea kusoma.
iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
Iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, maana yake atapokea mapigo saba na mbinguni hataenda yule ambaye atamsujudu huyo mnyama na sanamu yake. Na ndio maana Mungu ametuma ujumbe, Mungu ametuma ujumbe, ama ametuma malaika, ama ametuma wajumbe ili kwamba wakaweze kuleta mafundisho, ama ili kwamba wakaweze kuleta mafundisho ambayo yatakuwa yanaonya watu dhidi ya huyo mnyama na sanamu yake, na kuonyesha watu ya kwamba wako katika kipindi cha hukumu na waweze kumsujudu Mungu ambaye aliziumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Msomaji, 22 anzia mstari wa 6, kitabu ni kile cha Ufunuo. Inasemaje?
22 mstari wake ni wa 6.
Sasa Yohana alipoonyeshwa haya pamoja na manabii wengine wakaambiwaje? Biblia inasemaje? Soma.
Kisha akaniambia, maneno haya ni amini na kweli.
Kisha akaniambia, akaambiwa pia maneno haya ni amini na kweli. Maana tutakapokuwa hapa tutaweza kuinua bendera ya malaika watatu, tutaweza kuwa tunainua bendera ya malaika watatu. Na ndio maana pia kikundi ambacho kiko hapa kinaitwa Three Angels Ministry. Kwa hivyo lazima tukaweze kuinua ujumbe huu ambao Mungu ameweza kutukabidhi ili kwamba ukaweze kuandaa watu kwa ajili ya kipindi ambacho tunaishi katika kipindi cha mwisho. Biblia inasemaje maneno haya?
Naye Bwana Mungu wa roho za manabii
Naye Bwana Mungu wa roho za manabii
alimtuma malaika wake kuwaonyesha watumwa wake
alituma malaika wake kuonyesha watumwa wake,
mambo ambayo hayana budi kuwako upesi.
kuonyesha watumishi wake mambo ambayo hayana budi kwako pesi. Kwa hivyo wapendwa, maneno haya ni maneno ya kweli na tena ni maneno ya Mungu, na Mungu ametumana ili kwamba watu wakaweze kuonyeshwa mambo ambayo hayana budi kuwako upesi, mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu aliweza kutumia manabii kuleta ujumbe huu. Moja moja kitabu cha Ibrania, Biblia inasemaje? Waibrania 1 mstari ni wa kwanza. Soma
Katika kitabu cha Waebrania
Waibrania 1:1 inasemaje?
1 mstari wake ni ule wa kwanza.
Inasemaje?
Biblia pumzi ya Mungu inanakili ikisema hivi,
Inasemaje? Soma msomaji.
na mwalimu wangu ndio kufika.
Aha.
Inasema,
Aha.
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi
Mungu, Biblia inasema Mungu ambaye alisema na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi. Endelea kusoma.
na kwa njia nyingi,
Na kwa njia nyingi. Endelea kusoma.
mwisho wa siku hizi
Biblia inasema ya kwamba mwisho wa siku hizi.
amesema na sisi katika Mwana,
Oh, kwa hivyo katika kipindi cha mwisho Mungu amezungumza na sisi katika mwana. Kwa hivyo mbeleni Mungu alikuwa anatumia watu ambao ni manabii. Je, Mungu alizungumza na manabii, msomaji, kwa njia gani? 13:1 kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ili kwamba tukaweze kuelewa, je, manabii waliopo sasa wanatumiwa na Mungu? Na je, ni Mungu amewatuma?
13:1, kitabu ni kile cha Kumbukumbu la Torati. Soma msomaji.
Biblia pumzi ya Mungu inasema ikinakili, kukizuka katikati yako nabii
Barikiwa. Inasemaje? Kukizuka katikati yako nabii, endelea kusoma.
au mwotaji ndoto,
Au mtu ambaye anasema anaota ndoto, endelea kusoma.
akikutolea ishara au ajabu,
Akikutolea ishara pokea, au ajabu, soma.
ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia,
Ikitokea ajabu au ishara aliyokuambia, akasema
akasema na tuifuate miungu mingine
na kusema tuifuate miungu mingine ambayo usiyoijua, soma.
usiyoijua, tuitumikie hiyo.
Tuitumikie hiyo, soma.
Wewe usiyasikize maneno ya nabii yule
Wewe. Kwa hivyo Biblia inasema usisikilize maneno ya nabii yule, la kusoma,
au yule mwotaji ndoto,
au yule muotaji ndoto.
kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua kwamba mnampenda Bwana.
Hata ungekomea hapo msomaji. Kwa hivyo Biblia inasema kukitokea nabii katikati yetu na akituambia maneno ambayo ni maneno ya kweli, na baada ya maneno ya kweli, na baada ya kutuambia maneno ambayo tutaangalia tuone ni maneno ya kweli, kisha atuambie tufuate miungu mingine. Biblia inasema ya kwamba tusikubali maneno ya nabii yule. Nataka tukaweza kuangalia manabii wa Mungu walitumiwa kwa njia gani kabla tujaweza kuingia katika nabii ambaye anaitwa Danieli pamoja na nabii ambaye anaitwa Ufunuo. Tuangalie, je, Mungu aliwatumia kwa njia gani? Sasa msomaji, ningependa tukaweza kuangalia manabii wa kwanza Mungu aliwatumia kwa njia gani, na ufunuo ambao waliweza kufunuliwa. Je, waliweza kufunuliwa kwa njia gani? Ayubu 33:14 inasemaje?
Ni katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Ayubu
Ayubu 33:14, soma kwa haraka.
33 mstari wake ni ule wa 14.
Soma msomaji.
Biblia pumzi ya Mungu inasema,
Aha. Inasemaje?
kwa kuwa Mungu hunena mara moja,
Biblia inasema kwa kuwa Mungu unena mara moja,
kwa kuwa Mungu hunena mara moja,
kwa kuwa Mungu unena mara moja, naam.
naam hata mara ya pili,
Na kwa hivyo pia Mungu unena pia mara ya pili, endelea kusoma.
ajapokuwa mtu ajali.
Ijapokuwa hidha mtu wa Nyaribo anjali, endelea kusoma.
Inaendelea kusema, katika ndoto,
Endelea kusemaje? Kwa hivyo Mungu ananena katika, kwa hivyo Mungu ananena katika 12:6 kitabu cha Hesabu.
ndoto, ndoto.
Sikia, Mungu ananena mara mbili na mtu asipojali, Mungu ananena tena mara ya pili katika ndoto. Kwa hivyo Mungu wa Biblia na ambaye alitumia manabii pamoja na mitume ananena katika ndoto. 12:6 Hesabu inasemaje?
Biblia pumzi ya Mungu inasema, kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu.
Barikiwe, inasemaje? Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Soma.
Akiwapo nabii kati yenu,
Akiwapo nabii kati yenu ama katika huu mji wa Nyaribo, soma.
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono.
Mimi eti nitajifunua kwake katika Kenipole, msomaji.
Hapana mwalimu, katika maono,
Katika wapi? Kwa hivyo Mungu atajifunua kwake katika mao.
katika maono,
Kwa hivyo Mungu anazungumza na manabii kupitia mao.
maono nitasema naye katika ndoto, ndoto.
Endelea kusoma. Lini? Katika ndoto. Kwa hivyo Mungu anazungumza katika maono na katika ndoto. Malizia.
Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa.
Hata ungekomea hapo msomaji. Kwa hivyo Mungu anazungumza na mnabii, pointi ambayo nataka mkaweze kushika, katika ndoto na katika maono. Sasa Mungu, msomaji, tumesikia anazungumza na mnabii kupitia ndoto na katika maono. Na kwa hivyo yeyote ambaye ni nabii wa kweli, lazima Mungu amuonyeshe katika maono na katika ndoto. Akiwa wapi? Ayubu 33:14.
Inasema
Hebu tukaweza kusikia kama ni akiwa kwa Kenipole ama ni akiwa kwa inaitwa nini?
kwa pochi
Ama ni akiwa kwa pochi
ama ni akiwa katika madhabahu, sijui, wacha Biblia inene.
ama ni akiwa katika mazao. Soma.
Narudia 14
Ama ni akiwa amekalia form. Soma.
inasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam
Inasemaje? Kwa kuwa Mungu nena mara moja, na tumesikia ni katika ndoto au maono. Soma.
hata Mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali,
Hata mara ya pili ijapokuwa mtu ajali. La kusoma.
katika ndoto,
Kwa hivyo Mungu anazungumza katika ndoto.
katika maono ya usiku,
Aha. Kwa hivyo ni katika maono ya uzee.
ya usiku,
Kwa hivyo nabii wa kweli anafaa kuonyeshwa uzee.
usiku.
Lakini ukisikia nabii ambaye anasema anaona mchana, huyo ni nabii wa uongo.
Kweli kabisa.
Nabii wa kweli, manabii wa kweli walionyeshwa usiku. Endelea kusoma tusikie wakiwa wapi. Soma.
Usingizi mzito uajiliapo watu.
Nadhani msomaji ni wakiwa wamechungulia watu.
Hapana mwalimu wangu, Biblia neno la Mungu lililo imara zaidi linasema usingizi mzito uajiliapo watu,
Inasemaje? Inasemaje? Usingizi mzito uajiliapo watu
katika usingizi kitandani,
wa. Kwa hivyo nabii anafaa kuonyeshwa akiwa wapi?
kitandani.
Nadhani ni kwa Kieni Pole msomaji.
Hapana mwalimu wangu, kitandani.
Naam. Nadhani ni kwa madhabahu msomaji.
La hasha mwalimu, kitandani,
Wapi? Oho, na kwa hivyo kukipatikana nabii yeyote ambaye anaonyeshwa mchana ama kwa madhabahu ama kwa Kenpoli, je, huyo nabii ni nabii wa aina gani?
sio wa Mungu.
7:15 Mathayo. Biblia
Gapi mwalimu?
7:15 Mathayo. Biblia inasemaje?
7:15 kitabu ni cha Mathayo Mtakatifu.
Biblia inasemaje? Kwa hivyo manabii wa kweli wapendwa, walionyeshwa katika maono, katika maono na katika ndoto. Ndio maana tunakuja kuangalia Yohana. Yohana alikuwa anaonyeshwa akiwa katika kitanda. Vile vile Danieli alionyeshwa katika kitanda. Je, manabii ambao wanaonyeshwa wakiwa kwa Kenpoli, wengine kwa madhabahu, mlitoa wapi? Soma msomaji, soma.
Biblia pumzi ya Mungu katika 7:15 kitabu ni cha Mathayo inasema, jihadharini na manabii wa uongo,
Inasemaje? Kwa hivyo watu wa Nyaribo, Biblia inasema jihadharini na manabii uongo. La kusoma.
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
Watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa
walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
hivyo kukipatikana nabii ambaye anaonyeshwa mchana ni mbwa mwitu mkaa.
Mkali,
Kukipatikana nabii ambaye anaonyeshwa akiwa ameketi kwa Kenpoli ni mbwa mwitu mkaa.
mkali.
24:24 Mathayo. Yesu aliweza kutabiri akaweza kuona ya kwamba katika kipindi cha mwisho kutakuwa na manabii wa ukweli wa uongo, na ni lazima watu wa Mungu wakaweza kufundishwa ukweli ili kwamba wakaweza kutambua je, uongo ni gani. Biblia inasemaje? 24:24 Mathayo. Soma.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo
Kwa hivyo Biblia inasema kwa maana watatokea makristo uongo na
na manabii wa uongo,
changamka msomaji, kwa maana watatokea makristo uongo na manabii uongo. La kusoma msomaji.
nao watatoa ishara kubwa na maajabu,
Nao watatoa ishara kubwa na maajabu wapate
wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
hata oh. Kwa hivyo Biblia, Yesu Kristo anasema kutatokea makristo uongo na manabii uongo, nao watatoa ishara kubwa wapate kuwapoteza hata yamkini walio wateule. Kwa hivyo kutakuwa na manabii uongo, na tumeweza kuangalia nabii uongo ni wale ambao wanaonyeshwa mchana. Hiyo ni pointi ya kwanza ambayo unafaa kuishika. Pointi ya pili ni wale ambao wanaonyeshwa aidha wakiwa wameketi kwa kiti, mtu anakuambia ameonyeshwa. 27:15 kitabu na kile cha Yeremia. Biblia inasemaje? Na 7:15
27:15 kitabu ni kile cha Yeremia.
inasemaje? 27:15 soma.
Biblia pumzi ya Mungu inasema, kwa maana mimi sikuwatuma, kwa maana mimi sikuwatuma,
Aha. Kwa maana mimi sikuwatuma, asema Bwana, bali
asema Bwana, bali wanatabiri uongo kwa jina langu, wanatabiri uongo kwa jina langu, wanatabiri uongo kwa jina langu.
eti wanafanyaje? Eti wanafanyaje? Unasikia mchana nabii anasema nimeonyeshwa Mungu. Ndugu, kama ulikuwa unatembea na pikipiki unakuja kutembea na Probox. Kama ulikuwa unatembea na Probox unakuja kutembea na Harrier. Nimeonyeshwa. Mungu anasemaje? Rudia.
Kwa maana mimi sikuwatuma,
Kwa maana mimi sikuwatuma. Kwa nini?
asema Bwana,
Asema Bwana. Kwa nini?
bali wanatabiri uongo kwa jina langu
Kwa hivyo wanatabiri uongo kwa jina la Mungu, wanatabiri uongo kwa jina la Mungu.
la Mungu, la Mungu.
Hii ndio maana unasikia unakuja kupokea container kutoka China. Unapokea container kutoka China, umefanya kazi gani? Wathesalonike wa pili 2:10
Wathesalonike ni wa pili 2:10.
inasema usipofanya kazi haustahili hata kula. Kwa hivyo unapokea container kutoka China wakati ambapo uko na biashara nje, wakati ambapo kuna biashara ambayo unafanya, lakini manabii uongo wamefanya watu kuwa wazembe, ya kwamba wanabarikiwa wakiwa wamelala, hakuna kazi ambayo wanafanya. 14:14 Yeremia, soma
Ni katika 14, nilikuwa Wathesalonike kwanza 2 mstari wa 10 mwalimu.
14 Yeremia, soma.
Katika kitabu cha Wathesalonike 2 mstari wa 10, Biblia pumzi ya Mungu inasema, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
Aha, inasemaje? Aha, aha, aha. Kwa hivyo kuna ukweli na kuna watu ambao watakataa kukubali huo ukweli wapate kuokolewa, bali watafuata uongo.
Uongo.
Na ndio maana hapa tutaweza kuzungumza ukweli na ukweli peke yake. Hapa ni ukweli ambapo ni ukweli wa maandiko peke yake. 14:14 Yeremia inasemaje?
Ni katika kitabu cha Biblia cha Yeremia
Biblia.
14:14, Biblia pumzi ya Mungu inanakili kusema,
Aha.
nimefika mwalimu.
Soma.
14:14 kitabu ni kile cha Yeremia inasema, ndipo Bwana akaniambia,
Ndipo Bwana 14:14 Yeremia, soma.
ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo, wanatabiri uongo, wanatabiri uongo,
Ndipo Bwana akaniambia, hao manabii eti wanafanyaje? Eti wanafanyaje? Nadhani watu watapokea hiyo container. Soma.
wanatabiri uongo
Hao manabii wanatabiri uongo eti kwa jina la nani?
kwa jina langu mimi, kwa jina langu mimi, kwa jina la Bwana,
Kwa hivyo wanataja jina la Bwana.
la Bwana.
Ndio maana hakuna nabii yeyote ambaye anasema shetani asifiwe. Watu wanasema Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Watu wanasema Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mmoja anadai kumwamini Yesu. Hakuna yule ambaye anadai kuamini shetani. 14:14, rudia msomaji.
Narudia ikisema, ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi,
Inasemaje? Ndipo Bwana akaniambia kwa haraka, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi. Endelea kusoma.
mimi sikuwatuma
Kwa hivyo mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru,
wala sikuwaamuru wala sikusema nao, sikusema nao,
eti wala sikusema na. Kwa hivyo hao manabii Mungu hakusema na.
hakusema nao.
Endelea kusoma.
Wanawapeni unabii wa maono ya uongo
Wanawapeni unabii wa maono ya uongo
na uaguzi na neno la ubatili
wa na uaguzi na neno la ubatili
na andaa ya mioyo yao.
na hadaa ya mioyo yao, yaani nadharia zao ndizo wanawapeni. Kwa hivyo wapendwa, Mungu aliweza kutumia manabii wa kwanza kama Danieli. Je, Danieli alionyeshwa kwa njia gani ili tukaweze kumwamini kama nabii wa kweli? Danieli 7, msomaji, anzia mstari wa kwanza. Je, nabii Danieli alionyeshwa kwa njia gani? Inasemaje?
Biblia pumzi ya Mungu inanakili ikisema, katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona
Aha. Soma. Biblia inasema Danieli alifanyaje?
ndoto
Danieli aliona ndoto. La kusoma.
na maono ya kichwa chake kitandani mwake,
Eti maono ya kichwa chake wapi?
kitandani mwake,
Kwa hivyo Danieli aliona ndoto akiwa kitanda.
kitandani.
Huyo ni nabii wa Mungu ambaye ni Danieli. Alionyeshwa akiwa katika kitanda. Kwa hivyo nabii wa kweli anaonyeshwa katika kitanda. Nabii wa kweli anaonyeshwa katika kitanda. Nabii wa kweli anaonyeshwa katika kitanda. Nadhani hilo tumeweza kulielewa. Na ndio maana Yesu Kristo, msomaji, akiwa ndiye nabii mkuu na mwenye roho za manabii, ambaye ni mkuu wa roho za manabii, aliweza kuwafunulia wanafunzi wake katika kitabu ni kile cha Mathayo 24 anzia mstari wa 3. Yesu Kristo aliweza kuwafunulia Wanafunzi wake matukio ambayo yataweza kutokea katika kipindi cha mwisho. Ndio maana tutakuja kuangalia pia manabii wa Mungu wanaonyeshwa mambo ambayo hayana budi kwako, ama mambo ambayo yanakuja, waweze kufunulia watu waweze kujipanga. 24 anzia mstari wa 3. Hata
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
Yesu Kristo hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha
wanafunzi wa Yesu wakamwendea kwa faragha. Soma.
wakisema.
Wakisema, na tuelewa kwamba Yesu alikuwa pia na uwezo wa kusoma mawazo ya watu. Tutakuja kuangalia, maana ni ndiye mwenye roho za manabii. Alikuwa pia na uwezo wa kusoma mawazo ya watu, na pia kwa sasa Yesu ako na uwezo wa kusoma mawazo yetu, vile ambavyo nadhani Yesu Kristo anajua. Soma, inasemaje?
Inaendelea kusema, wakamwambia
Biblia
wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini,
inasemaje? Aha. Hata alipokuwa katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini? Endelea kusoma.
nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Nayo ni nini Yesu dalili ya kuja kwako
na ya mwisho wa dunia?
na ya mwisho wa dunia? Kwa hivyo hao ni wanafunzi wa Yesu, wamekuja kwake, wanamuambia tuambie mambo haya yatakuwa lini na ya mwisho wa dunia. Kwa hivyo wamekuja kwa nabii mkubwa ambaye ni Yesu, wanataka kujua mambo hayo yatakuwa lini na ni mambo gani ambayo yatakuwa katika mwisho ambao ni mwisho wa dunia. Na ndio maana kesho tutaweza kuja kuangalia mambo ambayo Yesu aliweza kufunulia wanafunzi wake. Maana msomaji 24 mstari wa 7, ninapoenda kutamatisha, tukuje leo kesho tuweze kuanza mambo ambayo Yesu aliweza kufunua na pia yale ambayo Danieli pamoja na Ufunuo aliweza kufunuliwa ni mambo aina gani? Biblia inasemaje? 24 anzia mstari wa 7 inasemaje?
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa,
Yesu akawaambia taifa litaondoka kupigana na taifa.
na ufalme kupigana na ufalme,
Kwa hivyo kutatokea taifa ama taifa litatokea kupigana na taifa, kama Iraq na Iran, kama Russia na Ukraine. Endelea kusoma msomaji.
na ufalme kupigana na ufalme.
Na ufalme utainuka kupigana na ufalme mwingine. Endelea kusoma.
Kutakuwa na njaa na njaa na njaa.
Eti kutakuwa na nini? Eti kutakuwa na nini? Nadhani kutakuwa na kushiba.
La asha,
Nadhani Nyaribo kuna kushiba. Soma.
sina habari hiyo mwalimu.
Inasemaje?
Na matetemeko ya nchi mahali mahali,
Oh, kwa hivyo Biblia inasema kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Malizia msomaji.